Kama inawezekana. Shika wazee, shika mikono yote, shika hiyo mikono, shika mikono ingine.
I'm going to ask you if you can hold the hand of the person next to you.
Tafadhali tushikane mikono hivi, tushikane mikono tafadhali.
Can we please hold each other's hands? Let's hold each other's hands.
Utujaze siku zote, pendo lako kubwa, sisi tuwe
This is a new type of job.
pamoja na Kristo kwa huduma yake.
So we're getting hired with Jesus Christ for his job.
Je, tuko tayari kuendelea kufanya hii kazi?
Are we ready to keep working for God?
Je, uko tayari kuendelea?
Are you ready to keep going with God?
Tuko tayari kuendelea, lakini tumuonyeshe sasa Mungu, ona shida tunakutana nazo
Are you ready? So let's take God the challenges that we're facing.
ziko nyingi, tutaziombea.
It's a lot of challenges. We are going to pray for them.
Sifa kwa Mungu.
Praise the Lord.
Amena.
Amen.
Tutainua sauti sote kuomba hivi.
We are going to raise our voice and pray that.
Uombee wa pastor, ombea washemasi, ombea wainjilisti, ombea na huduma zingine kanisani.
Pray for the pastors. Pray for the deacons. And pray for the evangelists. And pray for any other sector in the church.
Hakikisha katika maombi yako ya dakika 3, dakika 3, hakikisha umetaja hao watu katika maombi yako.
For your prayers in 3 minutes. So please make sure you name all these people.
Sifa kwa Mungu.
Praise the Lord.
Twende kwa maombi. Mungu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunasema asante kwako Mungu kwa magonjwa.
So let's pray.
Wewe ndio umetuita Bwana, tuenda kwa huduma zako, na sisi tunakuja mbele yako Mungu, tunakuja mbele yako Baba, tunahitaji msaada kutoka kwako. Mioyo yetu iliyo Yesu. Twafunga maagano Nahitaji wagonjwa, kunyosha mikono ni alama inasema katika Biblia. Wazunguke, mwanyoshe mikono, mwanyoshe mikono.
So raise the hands for the sick.
Ndiyo Baba, tumekuwa muda huu machoni mwako, tumeleta wagonjwa mbele zako Bwana. Umeona.